Na mtazamaji, tunaendelea na Maskani, tunazungumza kuhusu ugavi wa pesa ama rasilimali katika nchi yetu hii ya Kenya. Maanake ukijua kwamba zamani kwa kuna ile rural to urban migration ilikuwa kubwa zaidi, na ndio mojawapo ya hoja iliyofanya watu wakakaa chini kuona kwamba huduma zote ziko mijini, maendeleo hayapatikani. Basi mwisho wa kwisha tulikwenda tukatoa maoni yetu, tukapata katiba yetu ambayo nafikiri kwamba iliweza kuidhinishwa rasmi mwaka 2010 chini ya uongozi wake Rais Mwai Kibaki marehemu. Na lakini kwa leo tunapokuwa tunakaa sasa hivi kuna baadhi ya mapendekezo yameanza kutolewa kuhusiana na usawa wa rasilimali hizi. Kuna watu wanaamini kwamba mfumo uliopo hivi sasa hauleti usawa kulingana na mchango ambao kaunti uko nazo, na hapa kuna mtihani, maana kuna baadhi wanaamini kwamba mchango ni idadi ya waliopiga kura. Kuna wengine wanasema kwamba mchango ni idadi ya ushuru ambao unatoka katika maeneo yale bila kujali kwamba ni wengi ama ni wachache. Na kuna wale ambao wamezungumza hapa studioni wakisema kwamba hata mfumo uliopo wakati umefika pia uangaziwe, maanake usawa upatikani kwa viwango ambavyo vinapelekwa. Akitoa mfano hapa dada yangu Shakila akisema kwamba kile kidogo ambacho kinachukuliwa na kaunti ya Lamu ambao ni bilioni 3 ukilinganisha na matumizi ya kaunti na huduma za afya na kadhalika ni kichache tu ambacho gavana tabaki nacho endapo wananchi watapata maendeleo. Kwa hiyo huwezi kuitarajia Lamu ibadilike kwa haraka kilinganishwa na kaunti ambazo zinapata pesa nyingi kila mwaka wa kifedha. Sasa mfumo bora ni upi? Tumeweza kuzungumza na kuna watu ambao wanasema maeneo yale kame mwa nchi, hata wakituma jumbe wanasema kama mtasema kwamba ni one shilling one vote one man, je, sisi ambao tuko wachache, sisi si wa Kenya? Hata kama sisi ni wachache hatuna sauti katika, je, hatustahili kuhudumiwa na taifa maana sisi ni wachache? Na kuna wale ambao ni wengi wanasema wakati umefika jasho letu pia liheshimiwe ili tupate kipato cha kutosha. Kwa hiyo tuko katika njia panda aliwario.
Rashid, niliguza kipengele ya 201. Nitakupeleka kwa kipengele ya 204 ambaye imeleta fund ya usawazaji. Kwa nini watunzi ya sheria ya nchi wakaamua kuleta fund ya usawazaji? Ni kwa sababu Kenya iko katika daraja mbili ya maendeleo. Kuna wale walioendelea na kuna wale ambayo wamebaki nyuma. So ugavi yoyote itakayefanyika, manake imeletwa hii fund ili sehemu zile ziinuliwe ziwe sawa na haya maendeleo ambayo yameendelea.
Na haya maeneo ambayo washapiga hatua.
So ilipoletwa ile fund haikufanya kazi. Nafikiri ilifanya mara moja, ilikuwa iendelee miaka 20, miaka 20, ilifanyika once. Saa hizi nasikia kuna pendekezo, haijatoka, inasikia kuna pendekezo. Miaka zaidi ya 10 imepita. Unaona sasa fund imeenda, muda naye imekwenda. Yale matatizo hayajashughulikiwa, imetambulika kisheria, wamejaribu kuleta suluhu, haijashughulikiwa. Kwa hivyo yangu kwanza leo nina uoga kuliko siku yoyote ile. Maanake mtu wa daraja ile akisimama hadharani akazungumza yale alozungumza makamu ya rais, mimi sina imani tena ya kungojea suluhu na kungojea haki.
Kwa nini ukasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu yule si mtu wa kawaida. Yule ni kiongozi, mtu wa pili katika taifa. Maneno yake yanaweza shawishi sera na yanaweza shawishi sheria. Yule si mtu.
Lakini tukiwa na viongozi ambao ni waadilifu bungeni na seneti, hawawezi kuwadaiwa na ushawishi wake, watasimama na kile ambacho ni haki kwa wananchi.
Tangu azungumze wakasema nini mpaka leo? Tangu azungumze yale mpaka leo Senate imesema nini na bunge imesema nini? Na mbona tunyamaze, Rashid?
Labda tupate jawabu kutoka kwa maanake tuna baadhi ya maseneta ambao tuko nao.
Sababu alisimama hadharani, hakutuma mtu mwenyewe, alisimama hadharani. Wewe ni rais wa Kenya ama rais wa jimbo? Wewe ni makamu ya rais wa Kenya ama ni makamu wa rais wa jimbo? Ikiwa wewe utazungumzia Kiambu, ikiwa wewe utazungumzia Mlima Kenya, nani atazungumzia Lamu na Tana River? Nani atazungumzia Kwale na Turkana? Nani atazungumzia Pokot? Kwa nini taasisi ambayo imepewa wajibu ya oversight isimkosoe huyu anayevunja sheria leo?
Naam, bila shaka nafikiri tutaweza kuzungumza. Kuna baadhi ya viongozi ambao waliita vikao na wanahabari, baadhi ya viongozi walizungumza, niliona labda pengine watu kutoka maeneo ya Garissa, Wajir, Mandera kule walikuja wakazungumza kuhusiana na hiyo 1 kilometer. Niliona pia vile vile wengine kutoka Tana River wakasema kwamba hiyo itakuwa sawa na itabagua taifa. Kwa tutakuja tuangalie maoni, lakini aliyekuwa mbunge wa Bura Ali anasema ukiona kile kimya kizito kwa bunge na seneti ni ishara ya kwamba hili jambo likifika huenda likakumbatiwa. Kama ni jambo ambalo nataka liweze kuchangamkiwa na kukosolewa, basi watoke kwa sauti moja waseme hii si sawa. Lakini mwelekezi wangu ananiambia kwamba tutoke tupate maoni kidogo maeneo mengine kuhusiana na mada ambayo tunaizungumzia ya ugavi wa rasilimali. Hakuna faida ya ugatuzi kwa lolote lile kama kuna pesa katika kaunti zetu, itabakia jina tu. Na je, pesa zinazofika zinaleta mabadiliko ama pesa zinazofika hazileti mabadiliko yoyote? Ndio maana tuko hapa na viongozi watufafanulie kwa kina. Tukiondoka hapa tupate suluhisho na pia tuelimishe wananchi wajue kipi kinaendelea, lipi jukumu lao. Na ndugu yangu, kama unanipata vizuri, tueleze zaidi kuhusiana na mada ambayo tuko nayo studioni. Wananchi wanasemaje kutokana na matamshi yaliyotolewa na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua?
Na asante sana kutoka studio hapo Nairobi. Leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo katika mada ya leo kuhusu ugavi wa rasilimali katika kaunti tofauti, tunataka kupata maoni kutoka kwa wananchi, watuelezee maoni yao kuhusu mada ya leo. Wacha tuanze na kiongozi wa SUPKEM katika eneo la Machakos atuambie venye anafikiria kuhusu hii mada. Karibu, nianze na majina.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Abdi Juma. Mimi ni katibu mkuu wa SUPKEM Machakos County. Hili swala nimeona limejitokeza sana sasa na ni la kusikitisha sana kwa sababu ni kama kana kuna watu bado wanataka kuturudisha nyuma katika mambo ambayo ni ya kimaendeleo. Katiba ilikuja nzuri mpya na ikapitisha, lakini leo inakuwa ni kwamba yale maeneo ambayo yameendelea yanavutia sana upande wao, na maeneo kama haya yetu ya Ukambani, Lower Eastern, Northeastern, ambapo watu si wengi, kutuambia kwamba ati shilingi moja kwa mtu mmoja ni kama kuturudisha nyuma, kuturudisha kwamba na ndio maeneo ambayo yalikuwa yamelengwa kwa mambo ya kimaendeleo. Ni wazi ya kwamba mara nyingi imekuwa ya kwamba zile sehemu ambazo zimeendelea sana katika nchi yetu ni sehemu ambazo zimetoa viongozi, na hatuna haja ya kujua ni kina nani wameongoza nchi, na maeneo yao ndio yameendelea sana zaidi. Kwa hivyo hakuna njia ingine isipokuwa ni tukatae kwa vyovyote vile hii fikra ya kwamba ati mtu moja shilingi moja. Itakuwa ni kama bado maeneo hayo yanapendelewa, na sisi ambao tuko katika maeneo ambayo yana watu wengi tutazidi kuumizwa. Kwa hivyo hiyo tunaikataa, na tunaambia Wakenya waikatae, na tunaambia wabunge wetu wote waikatae, manake ni kama kuturudisha nyuma.
Asanti, huyo ni kiongozi wa SUPKEM katika eneo la Machakos. Wacha tupate mwanabodaboda mmoja pia atupatie hisia zake kuhusu mjadala wa leo. Karibu, nianze na majina.
Asante sana. Majina yangu naitwa, najulikana kama Ken FF. Mimi naendeshanga pikipiki hapa katika hapa town CBD ya Machakos. Kuhusiana na mada ya leo, ningependa kuzungumzia tu huu ugawi wa pesa. Unapata ya kwamba hii one man one vote, unapata ya kwamba sawa, wanaangalia maeneo. Kuna maeneo ambayo wenye viongozi wametoka, tuseme kama ule upande wa Kalenjin kule kwa bwana rais, unapata pale wanagawa pesa mingi ukizingatia na huku Southeastern, huku Ukambani huku. Tulikuwa tunamwomba rais aweze kuzingatia, na pia wabunge wetu walioko huko mbungeni waweze kuangalia hili swala wapate kila mahali wametenga fedha kulingana na watu wanaoishi maeneo yale. Sina mengi, ni hayo tu kwa sasa.
Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka kaunti ya Machakos. Nikiripotia runinga Citizen kutoka Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Na bila shaka ni maoni ambayo yanatolewa. Kuna wengine wanasema matamshi yale yamewatia hofu na wanaomba tu yawe ilikuwa ni matamshi ambayo hayataendelezwa katika mjadala, maanake yakiendelezwa yatagawanya taifa. Na kuna mmoja amezungumza maneno ya busara akisema kwamba pia huenda akatugawanya kikabila na itatuletea shida zaidi kulingania na hatua ambayo tumepiga hadi kufikia sasa. Lisemwalo lipo na kama alipo liko njiani laja, na ile litakuja kwetu na kwenu, ndio maana tumeweza kuwaleta hapa ndani.
Kweli Rashid.
Mbona hatujaona umoja wa maseneta? Maanake nyinyi ndio wanyapara wa hii katiba yetu ya Kenya, kuweza kuzungumzia matatizo ambayo mwanzo yanaathiri ugatuzi na pia kulizungumzia hili pendekezo ambalo limeweza kujitokeza. Inaonekana kwamba kwa seneta ambaye hii hoja haimuumi kimya, kwa seneta ambaye hii hoja inamuuma ataongea. Ila hali tuko pale tukiamini kwamba nyinyi mko pale kuangalia taifa, sio kuangalia maeneo yenu katika taifa hili la Kenya. Sasa hii inatuweka wapi sisi wakati tegemeo letu sisi kama nchi ni hili bunge la Senate, ikija katika masuala yote ya ugatuzi?
Na seneta. Ni kweli Rashid vile umesema, lakini unajua hatujafika mbali na haya mazungumzo kwa sababu hata wanavyosema one man one vote one shilling, hatuelewi kikamilifu wamemaanisha vipi, wamefanya vipi haya mahesabu wakafikia hapo. Wakijihesabu, wanajihesabu katika maeneo yao ama wanajihesabu mpaka wale walio kwenye maeneo mengine?
Maana kumetolewa mfano, ameweza kusikia, ameweza kutoa naibu wa rais wa eneo bunge akasema hata hii pesa ya zina maeneo bunge lazima itolewe kitofauti, na akatoa mfano, ametoa Limuru mfano, akasema huwezi kuona kwamba Limuru ina idadi ya watu fulani wakapewa pesa hii, alafu kuna eneo bunge lingine lina watu wachache wakapewa pesa hii. Anasema hilo pia lazima lifanyiwe kazi. Kwa si kwamba anazungumzia tu ile pesa ya kupelekwa tu kwa magavana peke yake.
Ndio nakwambia sasa, wao hivi sasa wakisema one man one shilling, tuseme wao wako milioni 7, wapewe milioni 7 ama wapewe bilioni 7 ama hiyo milioni yao 7, wako wangapi wako Central, wangapi wako Coast, wangapi wako Rift Valley, wangapi wako sehemu zingine zingine? Wanajihesabu kihivyo, wanajihesabu kivipi? Yaani sasa hii kitu haijatatuka kusemekana kwamba hiyo one man one shilling wamemaanisha nini kabisa. Wamemaanisha wale ambao wako, kwa sababu hivi sasa tuseme wale watu wa Central ambao wako Coast wanalipa ushuru Coast, wanapatiwa huduma Coast, watoto wao wanasoma huko, wanaenda mahospitali huko. Kwa hivyo hao watu wanafaa ushuru wao uwe utafaidi hapo wanapopata huduma ama wanafaidi kule wanakotoka. Wao watahesabiwa kule wanakotoka ama watahesabiwa kule waliko.
Kwa hiyo nafikiri ndio hoja ambayo imechangia hii mada, maanake inakuja swala la kwamba je, tuangalia watu na eneo lao ama tuangalia watu na kabila lao?
Exactly. Ukabila ni ukabila tunaangalia.
Maanake hiyo ndio hatari ambayo
Mimi hata kama ni Mbajuni, hata kama niko Nairobi, nihesabiwe hapa Nairobi ama nikahesabiwe kwetu Lamu? Kwa sababu wao wakipiga mahesabu hayo wakijiona ni wengi, ni vile wametapakaa kila pahala, lakini pale walipo hawatoshi ati kuwa ni ile hesabu wanaoipiga.
Rashid, nafikiri lengo iko wazi. Maudhui haswa ya makamu ya rais na wale ambao wanaunga mkono one man one vote, lengo yao ni kutumia idadi ya watu kama kigezo ya kipekee. Usitumie chochote kingine katika ugavi, vigezo vingine.
siangalia vigezo vingine.
Hakuna kitu kama hiyo,
Unatumia hiyo idadi ya watu kama kigezo ya kipekee katika ugavi ya rasilimali ya taifa.
hakuna, haiwezekani.
So hiyo ndio lengo, na lengo yake iko wazi. So tunasema hii ni dhulma. Tunasema hii inastahili kukemewa, itoke kwa nani, kinywa ya nani na nani. Hii ni dhulma.
Ya viongozi.
Tumedhulumiwa zaidi ya miaka 50 iliyopita. Tumetengwa mpaka katiba ya Kenya ikatambua kwamba kuna sehemu na kuna watu katika nchi ya Kenya wametengwa, wakaleta kifungu 204 walete rasilimali maalum kusaidia hiyo watu. Wale watu hawajasaidika na bado wanataka kutukandamiza kabisa. Hapa ni dhulma. Ikiwa imefanywa na makamu wa rais ni dhulma, ikiwa imefanywa na mtu wa kawaida ni dhulma. Turudi pamoja, tulete suluhu. Vipi tutagawa hivi rasilimali kwa taifa yote, kwa watu yote, Kwa usawa na haki.
Na hapo ndo panakuja swala Dan Manzo, mbona hatujaona? Maanake ukiangalia anavyozungumzwa ni kwamba ugatuzi una changamoto nyingi sana. Yale ambayo mmezungumza inaonekana kuna mambo mengi ambayo lazima yarekebishwe. Na mbona hatujaona mchakato wa kuhakikisha kwamba tunabadilisha haya? Mfano, kuna pesa ile ya kusawazisha ambayo ilitoka awamu ya kwanza, sasa hivi tumekuwa tukisubiri mpaka kufikia sasa. Kuna huduma kama anavyozungumza Shakila kwamba lamu yao ni kwamba tukilipa tu zile gharama tunabakia kusubiri tena mwaka mwingine wa kifedha tupewe tu gharamie. Maendeleo ya wananchi ya kimiundo msingi na nini hayatapatikana pale ndani, labda kusubiri kama serikali kuu itakuja ifanye kitu fulani. Kumaanisha kwamba kuna mengi ambayo kwa kweli yanapaswa yafanyiwe kazi, na yale mengi yapo katika mikononi mwenu, manake mnatembea mnaongea na wananchi, mbona kimya?
Niseme ya kwamba ni kweli kuna shida na hiyo shida inafaa kutatuliwa. Niseme kwa mfano vile tu makamu wa rais alisema pale Ruiru kuna watu fulani na kuna wengine wako Mandera. Na ukiangalia barabara zote ambazo zinaenda Ruiru zimetengenezwa vyema na wananchi wanasafiri haraka, na pengine hata kutoka tupate uhuru watu wa maendeleo fulani yamepatwa pale. Ukiangalia ile mashule inajengwa pale si sawa na ile mashule inajengwa Mandera. Ukifika Mandera utapata kwanza mbunge atasafiri masaa mengi sana kufika pale, na kwa ile kusafiri ni gharama, anaingia gharama, analipa kodi zaidi kwa ile safari. Akifika pale atapata hata watu wamehama, sababu kumenyesha, kumefurika, wameenda pande zingine, wamepeleka mfugo kule. Lazima watafute waliopo. Barabara hamna, ulinzi hakuna. Umesikia juzi watu walipigwa kule wa kutoka Mwingi 7 ambao walikuwa wameenda kufanya mjengo wakauawa, ikakuwa ni mambo nyingine. Kwa hivyo utapata ulinzi upo Ruiru, ulinzi hauko Mandera. Utapata safari ni ndefu sana kufika Mandera, na ule anasafiri kwa barabara anakula, bado analipa kodi zaidi. Kwa hivyo niseme bunge lazima ihakikishe usawa umefanyika.
Nataka nje kwako utani ya radi, tutaka tuende Crispin aongee kutoka Kisii, alafu naja kwako kuweza kufanisha kile anavyosema. Kabla tuangalie mbona hakuna usawa wa maendeleo, nasema tuangalie tu labda pengine sasa hivi maendeleo yakoje katika haya maeneo tofauti tofauti, miundo msingi ikoje, utajua kwamba huku kunahitaji maendeleo zaidi, huku washapiga hatua zaidi. Nafikiri ile Equalization Fund ingekuwa bora zaidi. Ni mjadala ambao mtazamaji umeleta hofu kwa Wakenya kwa sababu waliosoma historia ya Kenya wanajua kwamba mshikamano wetu ndio ushindi wetu, lakini tofauti zetu zozote zile za kieneo au kikabila ni hatari sana kwa ustawi wa taifa letu la Kenya. Je, pesa inaweza kutuondolea tofauti hizo ama pesa kwa kaunti inaweza rudisha tofauti hizo? Tuelekee kwa Crispin Otieno ambaye ako Kisii atueleze mengi. Crispin, kwako.
Naam, Rashid, ni kweli ni mjadala ambao umezua hisia mseto hususan kutoka kwa viongozi na hata wananchi kutoka maeneo mbalimbali. Hapa nilipo nipo nje ya lango kuu ya kuingia katika bunge la kaunti ya Kisii ambapo nimefika hapa kutangamana na baadhi ya viongozi katika bunge hili na Kisii waweze kutujengea tu taswira kuhusiana na mjadala wetu siku ya leo kuhusu ugavi wa rasilimali ya kitaifa. Wengi wamekuwa wakipinga ile kauli ambayo imekuwa ikitolewa na naibu wa rais kuhusiana na jinsi ambavyo ugavi wa rasilimali ya serikali inapaswa kuwa kwa akipendekeza ile mfumo wa one shilling one vote one man. Nataka tu nizungumze naye mmoja wa wawakilishi wodi kutoka maeneo ya Nyacheki. Hebu tuambie wewe unahisi vipi kama kiongozi mnaposikia matamshi kama yale ya naibu rais?
Mimi ni Mheshimiwa Naftali Onkoba kutoka katika bunge la Kisii. Nasema kwamba hii mjadala ambapo naibu wa rais ameleta katika taifa la Kenya, hii ni kuleta udikteta. Sababu ya CDF kuja katika taifa la Kenya ni kuhakikisha kwamba ugavi wa mali ya serikali ina usawa, na vilevile tukaleta katiba mpya 2010 ili pesa za serikali ziweze kwenda katika maeneo tofauti tofauti katika taifa letu la Kenya. Lakini wakati ambapo naibu wa rais analeta suala hili kwamba anataka pesa igawe one man, one shilling, one vote, hiyo ni kuleta udikteta na kuhakikisha kwamba pesa sasa ziende katika sehemu zote za taifa, ziende katika sehemu moja.
Naam, kwa hivyo mimi nakataa kabisa kama kiongozi. Ni wazi kwamba naibu wa rais aelewe yeye ni naibu wa rais katika taifa la Kenya, yeye sio naibu wa rais katika Mount Kenya region. Anapozungumza masuala kama haya, azungumze masuala ambayo yanahusu wananchi wote katika taifa letu la Kenya. Ningependa kusema kwamba ni vizuri tuangalie ni mbinu zipi ambazo zitaleta usawa. Kwa mfano, ni vizuri kwanza percentage ya kwanza iende sawa kabisa, kila county, kila constituency ipate pesa sawa. Pili, tuangalie population. Zile counties ambazo ziko na population zipate a certain percentage. Vile vile tuangalie level of poverty. Kuna counties ambapo level ya poverty iko chini kabisa, iko juu kabisa. Kwa hivyo zile counties lazima ziinuliwe. Na vile vile tuangalie size of the constituencies, size of the counties, ili a certain percentage iende kulingana na size of the constituency. Kitu ya mwisho ningependa kusema ni kwamba ukisema one man one shilling, unataka kurudisha ile enzi za ukoloni ambapo pesa zilikuwa zinaenda maeneo moja kulingana na ni nani rais ama ni nani waziri.
Alafu kwa mtazamo kaunti ya Kisii, labda nyinyi mngependa policy ya aina gani kulingana na jinsi masuala ya maendeleo yalivyo?
Kwanza kabisa sisi kama Kisii tungependa kupata pesa equally na kaunti zingine. Alafu pili tuangalie ni vipi Kisii pia ilikuwa imewachwa nyuma kwa muda mrefu, tupate percentage ya pesa kwa sababu tulikuwa tumewachwa nyuma kimaendeleo. Na vile vile huku Kisii ukiangalia kuna sehemu zingine ambazo level ya poverty iko juu, pia wananchi wapate pesa ili tuweze kuimprove maisha yao.
Asante sana. Shukran. Tunaye pia kiongozi mwingine hapa pia atajitambulisha, alafu tunapozungumzia kuhusu jinsi ambavyo rasilimali ya kitaifa inavyopaswa kugawanywa, wewe maoni yako ni yapi?
Asante sana. Kwa majina ni Steve Arika, mwakilishi wa wodi ya Ibeno. Maoni yangu hii kusema mwanaume moja shiriki moja, hiyo ni mambo ya ajabu, ni mambo ya kusangaa, na hii inatokana na wapi? Kwa vile tukianza kubadilisha katiba saa hii lazima tuende mpaka referendum. Hiyo pesa tunatumia saa hii kubadilisha, hiyo haitakuwa jambo la busara. Angalia vile walimu wanalia pesa, madaktari wanalia pesa. Saa hii mawazo yetu tunaiweka kwa kuona ni jinsi gani madaktari wanasaidika, walimu wanafaidika. Sio hiyo tu, mvua imenyesha nyingi Kenya yetu. Ile mbolea tuliweka kwa masamba imechukuliwa. Wacha tufikirie ni njia gani tunapanda mimea ya miezi tatu tatu ili njaa isikuje. Lakini hii kutuambia eti shilingi moja kwa mwanaume moja, hii ni kutupoteza akili na kututoa ile mawazo. Shida saa hii tuko nayo ni hii mambo ya ukulima na mambo ya jinsi mimea mingi imeharibika, watu wamechukuliwa na mvua. Ni njia gani ya kutatua hii tatizo? Lakini mambo ya kutuweka katika mambo ya siasa, eti leo hii kesho hii, nafikiria ni kama kutuchezea akili. Na mimi kama mwakilishi wa mtu wa mkono wa Ibeno, hiyo na mimi na watu wangu naona hatutaunga mkono. Wacha hii viongozi wetu wakuje watafute shida zile tuko nayo saa hii, ni njia gani tutaweza tatua. Kama ni kututuma kwa maombi siku mbili tatu, Mungu tukase bila kula chakula, tuone jinsi ya kusaidia Kenya yetu.
Alafu labda swali la mwisho kabla tujaenda break, hebu tuambie wewe kwa mtazamo wako rasilimali ya kitaifa inapaswa ikue kivipi, jinsi hali ilivyo, ama ungependekeza vipi?
Unaona, kama hata wakati mwana wa Yesu inji ilikuwa inaomba kibibilia, alichagua watu 12 wawakilize kila nchi. Kila nchi, sio kupenda sisi kusaliwa Kisii ama Kikuyu ama Mjaluo kusaliwa mahali yako. Tunataka asilimali kikuja, ndio maana tulileta county, ndio maana CDF inakuja ili kila mwananchi alitike, sio kwa upendo kusaliwa nyinyi kabila yenu ni wengi ama wengine ni wachache. Kwa hivyo mimi kitu nasema asilimali ya Kenya kila mtu iwe sawa, kwa vile kila mtu ako na roho moja. Ni kama wengine sasa kwanza kutuambia binadamu wengine tuwawekee roho mbili.
Naam, shukran sana. Ni baadhi ya viongozi tu kutoka kaunti ya Kisii, kutoka bunge la kaunti ya Kisii, wakituelezea tu hisia zao kuhusiana na mjadala tulio nao siku ya leo kuhusiana na masuala ya ugavi wa rasilimali ya kitaifa, wakisema kwamba wangependa kila maeneo iweze Iweze kushughulikiwa tu kuhusiana na jinsi ambavyo ama changamoto ambazo wanakumbana nazo maeneo kama hayo, lakini wanapinga hiyo kauli ya ile iliyotolewa na naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kwa hivyo tutakuwa tukienda mapumziko mafupi, kisha tutakuwa tukirejea na mjadala wetu wa leo na vile vile kusikia maoni ya wananchi kutoka maeneo kote nchini.